Huwezi lawama ukamwangushia kwa mtu yoyote, sawa eh? Kwa sababu ligi ni marathon, sawa, ligi ni marathon. Nilishaongea hivyo jana juzi kwamba Yanga ataendelea kudondosha pointi, Simba ataendelea kudondosha pointi, even Azam ataendelea kudondosha nini? Kudondosha pointi, kwa sababu ligi ni bado, kila mtu anapambana. Simba tumecheza leo na Pamba iliyokuwa bora. Pamba mpaka sasa hivi iko nafasi ya tano bora, ana pointi 28. Kwa hiyo tunakutana naye alikuwa na 27 na mechi alizocheza kacheza mechi chache na vile vile amecheza mechi 14, ya leo hii ni ya 15. Kwa ana alama 28, anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya tano. Kwa hiyo uwezo ukamwandareti Pamba kwamba Simba amedondosha pointi ukasema basi ndo tayari Simba amefanyia amepotea. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia tumevuka kizingiti sawa cha mechi ya nini, mechi ya away ambayo tumetoa sare na nani, na Pamba. Kwa hiyo kudondosha kwa pointi sio kwamba tayari Simba amepoteza nini uelekeo. Yaani kikubwa watu kuendelea kupambana, wachezaji leo wamepambana, viongozi wamepambana kwenda kuipambania nini, kuipambania timu na hatimaye tumepata pointi moja. Ilikuwa ni bahati mbaya tu katika kudondosha nini pointi. Lakini kikubwa lawama nyingi sawa, tutamdondoshea golikipa wetu kutokana na aina ya goli aliyofanya nini, aliyofungwa. Umeona goli aliyofungwa, amefungwa goli rahisi. Sawa, faulo imepatikana nje ya yadi 30. Umeelewa bwana? Shuti linapigwa, we tayari ushapanga ukuta wako. Kaa katika position sahihi, lakini yeye alikuwa amefanya nini? Amesogea akiamini ule mpira ni mbali, kwa hiyo mpigaji aweze akapiga mpira uliokuwa na kasi ya namna ile. Kwa hiyo yeye akawa amesogea mbele nje ya sita, matokeo yake akawa amesimama vile vile flat. Sasa ukishasimama flat goalkeeper huwa mara nyingi katika kuruka, sawa, uwezi ukaenda distance kubwa kuelekea nini, kuelekea juu. Ndicho kilichosababisha ule mpira ukawa umefanya nini, umemshinda. Lakini kama angekuwa yuko nyuma, ina maana ule mpira alikuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kulifti. Kwa hiyo kikubwa, all in all, tumepata sare, ni kumshukuru Mungu. Hakuna majeruhi alofanya nini alopatikana, ingawa Rushine De Reuck ametoka, lakini anaonekana kama ana minor injury. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mungu tu tumepata pointi moja.
GB, alisikika Francis Baraza, kocha wa Pamba Jiji, anawaambia wachezaji wake fika fika. Ni kama ile kauli mlioisema Simba ndio anacheza ligi halisi imeonekana leo, viatu vimetembea kweli kweli.
Simba mechi zake zote za ligi ni do or die na game zina, na ni game zote zinakuwa na game intensity, na ndio maana umeona uhalisia leo. Baraza alikuwa anawahimiza wachezaji wake wafike, na ukitaka kucheza na timu kubwa kama Simba lazima uweze kufika. Timu yoyote kubwa ukikutana nayo lazima ufike, kwa sababu wachezaji wetu ni wakubwa, wanajua kabisa kwamba hapa kuna uhatari wa nini, wa kuwa na injury, kwa sababu tayari tuna vipolo zaidi ya vitatu au vinne. Kwa hiyo mechi zetu tunacheza back to back. Kwa hiyo ndio maana Baraza akawaambia wafike, kwa sababu anajua wachezaji wa Simba especially hao wachezaji wa nini wa nje huwa mara nyingi hawapendi kugongwa. Kwa hiyo ndio maana akawa anawaambia wachezaji wake wa nini wafike.